Uwiano kutolewa na kamati ya NADCO, masuala yameibuka kuhusu ripoti hiyo na ikiwa iliafikia matakwa ya Wakenya. Rais William Ruto amekumbatia ripoti hiyo ambayo ilikuwa na vipengee vitano muhimu pamoja na jinsi ya kupunguza gharama ya maisha. Jioni hii ya leo tunatathmini ripoti hiyo kwa kina na ikiwa itawafaa wananchi.
Halo, halo, hawa ni waoga.
Ni mazungumzo ambayo yalifanywa ili kusitisha maandamano ya upinzani yakinuia kutafuta suluhu la kudumu kwa masuala yaliyotajwa kama muhimu nchini. Kamati ya uwiano ikaundwa ili kujadili mambo hayo na sasa wametoa ripoti hiyo huku kukiwa na masuala kadhaa ambayo hayakushughulikiwa.
They went to the street because of cost of fuel, cost of oil, cost of unga, generally cost of living. Now, there was no one in the bipartisan committee, the way they were constituted, who was an economist. Because an economic solution calls for an economic problem calls for economic solution. So if bipartisan were made of politicians, sijui MP, sijui senator, and they are not economically qualified to address the economic situation, how are Kenyans expecting? Before I see that report, I can tell you there'll be no solution which is economic. What is happening in Bomas was a political process. It was not an economic process.
Rais Ruto ingawaje amekubali ripoti hiyo na kusifia kamati hiyo, huku wabunge wakitaka ripoti hiyo kuwasilishwa bungeni ili kujadiliwa.
Sasa wale watu walikuwa wanazungumza mambo ya dialogue wamemalizana na hiyo kazi, na tunawapongeza, wamemaliza hiyo kazi. Sasa tuungane tupeleke Kenya mbele. Wametoa mapendekezo na hiyo mapendekezo yote wametoa ni sawa.
Gharama ya juu ya maisha ni swala ambalo wataalamu wa siasa wanasema kuwa halikuangaziwa vizuri na kuwa mapendekezo hayo sio mambo yatakayofanywa kwa upesi.
Yet they are cheating you because the Finance Act has been passed, isn't it? Finance Act cannot be withdrawn now. And the Finance Act has been passed by who? The same government. Who is sitting in Bomas to discuss about cost of living? Only a fool can wait for anything to happen in this government.
Ripoti hiyo imepata maoni kinzani huku ikisemekana kuwa haina suluhu kwa matatizo yanayowaathiri Wakenya. Ni taifa lililokumbwa na uharibifu kutokana na maandamano, wananchi walioghadhabishwa na hali ngumu ya maisha, na sasa suluhu na mwelekeo wa taifa sasa iko katika ripoti hiyo na ikiwa Wakenya watakubali au la. Brian Amwai, Look Up TV.
Naam, shukran Brian Amwai kwa taarifa hiyo. Naam, kumbuka mtazamaji.